Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja na kuomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 8 ili tusikie ni habari zipi ambazo zimeweza kutetemesha taifa la Kenya. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amegeukia Rais William Ruto. Sasa kumechemuka, kumewaka haswa katika sekta ya siasa tunapokaribia uchaguzi ujao wa 2027. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Spika huyu Moses Wetangula ameamua kuachilia kombora kali la kugeukia Rais William Ruto. Kivipi? Kulingana na chapisho la kenyans.co.ke wameweza kuchapisha hivi. Moses Wetangula akasema hivi: "We will go to President Ruto and tell him that since we supported him and gave him 2 terms, he should also support us when our time comes." Umesikia? Sasa nataka tuchanganue kwa sababu matamshi haya yanamaanisha mengi ambayo tunaenda kuchanganua. Ni kivipi amegeuka wakati anajitokeza na kurusha makombora makali kwa ikulu ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Moses Wetangula amesema ndio tutaenda kwa Rais William Ruto na kumwambia ya kwamba tumekuunga mkono mara mbili, sasa imefika na wewe Ruto unastahili kutuunga mkono wakati wetu ukifika, yaani kama njia moja ya kurudisha mkono. Sasa wakati tunachanganua siasa hizi zinamaanisha nini? Hapo ndipo nataka tuchanganue, msije mkanilaumu tu. Matamshi ya Moses Wetangula yanamaanisha nini? Sikiza sasa. Point number 1. Former President Uhuru Kenyatta should not be criticized for participating in politics. Yaani inamaanisha Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya hastahili kulaumiwa wakati anajihusisha katika siasa. Kivipi? Kuna baadhi ya wale ambao wako katika serikali UDA wanalaumu Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye yuko katika siasa za kuunga mkono mrengo wa upinzani kuwania kiti cha urais 2027. Vile mnajua anaunga mkono Dr. Fred Matiang'i na hata kikosi kile cha mrengo wa upinzani dhidi ya Rais William Ruto. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wanamlaumu Uhuru Kenyatta, wanamwambia enda uritae, ukae nyumbani. Sasa wakati Wetangula anasema watamkabidhi William Ruto 2 terms, baadaye watamuendea waunge mkono wale ambao walimuunga mkono. Inamaanisha hata Rais William Ruto akistaafu asiende nyumbani, atakuwa kwa siasa kwa sababu anaenda kuwaunga mkono. Kwa hivyo wale ambao wanamlaumu Uhuru Kenyatta kwa kujihusisha katika siasa wanakosea. Kwa nini? Wanastahili kumwacha, na hata Rais William Ruto anastahili kumwacha asimzungumzie kwa sababu yeye yuko katika siasa, na wale wa ndani akina Farouk Kibet, akina Oscar Sudi ambao wanamwambia Uhuru Kenyatta enda uritae. Hiyo haina msingi wowote kwa sababu hata Ruto akimaliza 2 terms na yeye atakuja kwa siasa kuunga mkono wale ambao walimuunga mkono. Point number 2, matamshi ya Moses Wetangula yanamaanisha nini? It is time for the Luhya community to have a running mate candidate. Yaani kuzungumza kwake hivi Ni kumaanisha ya kwamba imefika wakati jamii ya Mluhya inastahili kupendekeza mgombea mwenza kwa Rais William Ruto. Kivipi? Wakipendekeza mtu ambaye atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto 2027, wafaulu ili aendelee kumuunda akiwa katika nafasi ya pili ya uongozi. Ikifika 2032, huyu ambaye ni mgombea mwenza atakuwa ameiva kisiasa ili asongeshwe kwa kiti cha urais. Hayo matamshi yanamaanisha hivyo. Imefika wakati jamii ya Mluhya nayo wameanza ku demand second position in government. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uwepo wa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ameenda amefagilia eneo la magharibi mwa Kenya. Akina Moses Wetangula, akina Musalia Mudavadi wamegundua, wamezama kisiasa. Uwepo wa Sifuna, uwepo wa George Natembeya kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Ikiwa Ruto at all anataka kuwasaidia Wetangula na Mudavadi, mmoja wao lazima awe mgombea mwenza 2027 ili atayarishwe kuwa rais 2032 na kumuzika katika kaburi la sahau Edwin Sifuna, kwa sababu anakuja vibaya kisiasa humu nchini. Kwa hivyo siasa zinaendelea kubadilika. Huyu amegeuka na kutoa matamshi hayo. Hivyo ndivyo yanamaanisha wakati tunachanganua kwa undani, haswa katika sekta ya siasa. Kwa hivyo Wetangula amesema, amezungumza fikra zake vile zipo, kwa sababu wameona huenda siasa zao zitaisha na wakwende wakiendanga, kwa sababu baada ya 2027 ama sasa hivi hata kabla ya 2027, siasa za Wetangula, siasa za Mudavadi vile zinaonekana zinaendelea kudidimia, kwa sababu Edwin Sifuna na George Natembeya wameshika eneo la magharibi mwa Kenya. And what comes under consideration is numbers. How many people do you have at hand? Ikifika 27, hata Ruto atamuuliza Wetangula, you have been serving this government as the National Assembly Speaker because you delivered in the last general elections 2022. Now, 2027, we have to bargain again. Do you have your supporters? Show me, kwa sababu Sifuna ameenda na watu. Wewe Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, kaa hapa. Mnasema mko na uungwaji mkono, mkiachilia huyu jamaa ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ameenda na watu. Sasa nitawakabidhi nafasi kivipi? Kwa sababu tunaenda kuzama 2027. Atawauliza hayo maswali. Kwa hivyo watarudi kwa ground kuhakikisha ya kwamba wamerudisha uungwaji mkono ambao waliokuwa nao. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.